We are born to do great things. We're unstoppable, incredible, 'cause we're differently abled, differently.
Hello viewers and welcome on Abled Differently, a program where we do nothing else but take charge.
On today's episode, we are going to focus on individuals who, despite their condition, are taking charge and are molding their lives for the better with every single day. I'm your host, Jane Theory.
And I'm Benson Mungai. Welcome.
Welcome.
'Cause we're differently abled, differently.
Rose Nyambura realized she was different from the rest of the children at a tender age. This hit her hard, but somehow she had to take charge of her life if she was to become successful. Take a look at her life.
'Cause we're differently abled, differently.
Rose Nyambura is the seventh born in a family of 9 children. She was born healthy, but at 9 months old, she fell ill and her mother rushed her to a nearby hospital facility.
Sikuzaliwa hivi. Okay, kulingana na venye niliambiwa na mamangu nikiwa mdogo, nikiwa 9 month, nilipelekwa hosi, nilikuwa na homa, ile mtoi hukuanga na homa, nikapelekwa hosi Ngara Health Center. Kuna daktari alikuwa huko, ikakuwa lazima nidungwe shindano. Ile kudungwa shindano, hakunidunga shindano mahali panastahili, venye sasa nilikuwa naelezwa na mzazi wangu, alinidunga shindano, dawa ikapitia sijui mahali pabaya. Kufika kutoka hosi ni juu nilikuwa nimepelekwa na sister yangu first born, kurudi kwa nyumba, mguu ikakuwa ikanyagi chini, nikakuwa nikikanyaga, nikisimamishwa kaa venye mtu huyu husimamishwa, mguu ikanyagi chini. Ikakuwa nimekaa tu sawa, wakagojea nionekane nitarudi sawa. Budangu alikuwa kazi, venye alikuja akaambiwa hiyo story akasema hapana, nilirudishwa hosi Ngara. Venye nilirudishwa hosi, huyo daktari alikuwa amepotea. Hapo na hapo mguu ikaparalyze na nikakuwa disabled hapo na hapo.
While growing up, Rose realized that she was different from the rest. This made her self-esteem to drop drastically.
Enyewe mimi kulingana venye nilianza kujijua sasa, kujua kujijua venye nilijipata, nilikuwa na feel pia nilikuwa najaribu. Kuna siku niliulizanga madhangu nikamuuliza kwa nini hao wote wako normal, mimi peke yangu ndio niko hivi. Nilikuwa nakaa nikaa kujidharau, naogopa hata kutembea mbele ya watu, najiona sifai. Hiyo siku nilikuwa najiona sifai. Alafu ilifika wakati wa kupelekwa shule. Nilipelekwa shule, watu masista zangu na brother yangu walikuwa wamepelekwa shule. Mi nilikaa sana bila kupelekwa shule juu nilikuwa wakati nilianza kuuliziwa nursery walikuwa wananikataa. Nikipelekwa shule yoyote wananikataa.
She was enrolled into a special school. However, it took time for her to settle down. Being there initially made her feel rejected.
Nikiwa huko nilikuwa, yani nilijidharau na sikukuwa najipenda. Hiyo wakati sikukuwa najipenda juu kulingana na ile shule nilipelekwa, ilikuwa tu na watu kama mimi, lakini hao walikuwa wasi, naona nikaa madhangu hanipendi kunileta kukaa na kusoma na watu kaa hawa. Lakini kuna wazungu Wahindi walikuwa wanakujanga kutu encourage. Kutoka hapo nikaanza sasa kufeel at least niko na watu kaa mimi. Alafu sasa venye niliona tuko wengi, nilijikubali, nikaona si mimi peke yangu.
Her dream career was to one day work as a nurse. Rose was a bright young girl and determined to achieve her goals.
Kwa masomo nilikuwa best, na nilikuwa pia kuona kwangu nilikuwa natamani kuwa nurse, na nilikuwa nasema hiyo kitu nitamani kuwa nurse. Alafu kuna kitu nilikuwa nasema, mi nikisoma sana nitahamisha mamangu Mathare, tutoke Mathare tuishi place poa, tutoke huku. Hiyo ndio ilikuwa aim yangu nikiwa shule.
Soon after high school and with no signs of going to college, she found herself in the family way.
Nikiwa shule kutoka hapo nilikuwa tu venye nikiwa shule nikaona sasa hakuna, siendelei. Nilipata mtoi 1993, nikapata mtoto msichana na nilikuwa kwetu, nikakaa nikiwa tu bado kwetu, nikapata mtoi wa pili kijana. Nikalelea watoi kwetu yenyewe ilikuwa hard sana juu kulea watoi kuwa na madhako, huna job, huna uwezo. Nililea watoi wangu na shida. Na yenyewe nilitoboa juu mpaka sasa niliwalea tu na hiyo shida na mpaka mahali nimefika.
It was quite a challenge for her to raise her child, and most especially while fully depending on her mother.
Ilikuwa ngumu juu unapata huwezi nunulia mtoto kaa nguo, unategemea mamako, kaa chakula huwezi patia mtoto, unategemea mamako. We mwenyewe huwezi enda kufanya. Nilianza kufanya kibarua ya kufua nguo Eastleigh. Nikiwa tu hivi, nilikuwa najidharau. By then nilikuwa naenda kuuliza kazi, unapata mtu anakuambia we huwezi, ukienda kwa mwingine anakuambia huwezi, lakini kuna mama mmoja Mori alinikubali. Nilimfanyia kazi juu nilikuwa naweza kufanya kazi yote ya nyumba. Ile kitu sikukuwa naweza ni kubeba maji. Lakini hizi kazi zingine nilikuwa nafanya, nikalea watoto wangu hivyo. Baadaye nilikuwa tu na kosi yangu tu, lakini si kuenda kosi, ni talent. Ikakuwa sasa hiyo kazi imenishinda, kutembea ni ngumu, narudi unaona nachoka sana kwenda Eastleigh na kurudi. Nikakuwa sasa nakaa tu hapo home karibu na mathe, nikapata customer wa kuanzanga kushuka.
Rose met her husband, who proposed, and soon after they were blessed with 2 more children.
Kuja kuolewa ni ile shida nilikuwa nimepitia sana. Nikakutana na mtu tukaoana, tukakaa. By the way pia kukaa ilikuwa stress tu. Ile kujaribu maisha ilikuwa tu nijaribu maisha. Kakaa nikaget watoto wawili. Lakini pia mimi mwenyewe nimejaribu kujifanyia tukazi kangu hata kaa tuliachana, nikakuwa nikifanya tukazi twangu kama hiyo ice nafanya, lakini kukomboa freezer ndio nimekomboa, mi huweka ice natengeneza ice, hiyo ndio nalishanga watoi wangu, lakini pia hainitoshi nyumba kama hii mimi ndio najilipia, nalipia hawa watoi wadogo shule, na ni mimi tu ni kujaribu tu na hiyo.
Although she works hard to make ends meet, she is happy with her now grown-up daughter, who supports her frequently.
Yaani ni kujaribu na jaribu tu sana juu unapataga mpaka watoi school fees saa ingine ni shida. Lakini kwa saa hizi siwezi sema niko na ile shida sana juu huyu msichana wangu wa nini, huyu nilizaa first born, at least anafanya kazi, lakini unaona pia siwezi mtegemea sana juu pia yeye ako na mahitaji zake. Kuna ile nini yeye hunisupport nayo pia, kaa kulipa nyumba.
Rose knows all too well the challenges of living with a disability, and she had words of wisdom for everyone.
Sasa mi ile kitu siwezi fanya ni kubeba vitu mzito ama kutembea mahali mbali sana, mi huchoka kwenda mahali mbali, mi huchoka. Alafu pia hata mimi kuna saa ingine naitiagwa kazi, lakini kaa kuna kazi imetokea huku kwetu ya kufagia, kuokota takataka, vitu kaa hizo. Sasa unaona kutumia kitu kaa wheelbarrow siwezi, kubeba vitu mzito siwezi. Hizo ndio. Nilijikubali na at least pia nataka kuona mlemavu mwenzangu pia akifaidika. Na pia akikubaliwa na kuwa anapendwa na watu venye pia mi nimeona pia mi watu wananipenda. Mi kwanza mabeste wangu wengi si disability na wale niko nao na naona su kuwaga wananipenda, tunafanya kitu pamoja.
'Cause we're differently abled, differently.
I'm that eye that once had never seen light. I am that simple being. I am that germinating seed. I'm that seen behind the cameras for. Each time my mind grows, I become small. From those times I was engrossed in unimportant matters and I had to fall. But now I can see just beyond looking. I can see the truth behind the lies. I can spot the darkness that exists within the bright sun. Yeah, I accept I'm from the bush, but I came to realize there are others from the forest. For equality is beyond preaching justice and peace. Love is beyond the mere mention of the word. And even as the clock ticks, my time remains for me to speak these words. I want them to go beyond reception but transformation. See, though I am sleepless, I sleep less. I stay awake, but I keep dreaming. Dreams that make me want to break out of my own self. Just small ideas that are so big in my head. They are beyond the human imagination of the tomorrow people. See, sometimes I can't hold my thoughts. I want to speak them out, but something holds my throat. So I close my eyes to see them better. I open my eyes to understand. You know, sometimes it's too painful to see what others should see. You wish you can plant a seed of vision in them, but you realize you're not part of the game. You wish you can cross the touchline and take the ball from them, but you also know you can't score alone. For even the whole club of Liverpool never walks alone. So through my pen, I will speak, and with my voice, write these things in your mind. I will tell you of those things you can do even when you're blind. Those happy moments that turn to sorrow. That rich man who now has to borrow. When your brother becomes your enemy, your color becomes the curse word, and your tribe is the password.
This is the word I want to pass to the world. If we have to declare peace as a curse, let it be. If I have to fly on earth and walk in the skies, let it be. I will be where God leads me. It doesn't mean that if the majority is for it, then it is right, so I will fight. But I won't fight to fit in. Uh-uh. Just to win my own battle and maybe convince others like you and you to join me. I know I haven't gotten my license yet, but allow me to drive sense into your heads. You must not be from the royal family for you to be king. You've got to break the odds. Even the depth of the river of life is tested using 2 feet. So I write this piece to enlighten you, not just to open your eyes, but to make you see. You see, some exams need wrong answers. Sometimes you don't need to scream and shout when your team has won 7-1 in a World Cup. Sometimes you can take no for an answer. Sometimes we need the waves to know that Jesus can calm the storm. So you have the right to do the right thing, even when everybody around you is not. You can keep cool, even when you are told that you are hot.
We'll be taking a short break. We'll be right back.
'Cause we're differently abled, differently. 'Cause we're differently abled, differently.
Patrick Nyaga learned how to take charge of his life at a very tender age. Due to his condition, he faced a lot of challenges of which he had to overcome if he was to achieve his dreams. Take a look at his life.
Born and raised in Embu, Patrick Nyaga's inability to walk was noticed at the age of 2. His parents took him to hospital for checkups and therapies as a way of managing his situation.
Walianza kunipeleka hospitali Embu Level 5, ndio tulikuwa tunaenda kwa APDK, ndio sasa daktari wakakuwa wakinifuatilia, wakasema nikuwe napelekwa after sometimes, ndio wakafuatilia wakafuatilia, wakapata niko na shida ya mgongo. Sikupewa madawa yoyote, walisema tu nikuwe naenda exercise. Yeah, naenda nafanya exercise na wao, wanaona na improve kidogo. But sasa wakasema sasa ni vile nakuwa sina nguvu, naisha nguvu haraka.
Patrick was able to attend a special need primary school and completed his studies, but high school became quite a challenge.
Kutoka niingie primary school, haikuwa na challenge sana juu nilisomea shule ya watu kama mimi, watu wako na disability, that is Ndagaya Primary. So hapo tulikuwa tunachukuliwa tu kama watoto wengine hapo, hakukuwa na challenges sana though ni ile pesa ya kulipa shule, mahali tulikuwa tunakaa. But high school ilikuwa challenge juu sikupata chance ya kuingia shule ya watu kama sisi, that is Joytown, juu ni yenyewe tu tulikuwa tunajua. So niliweza kusomea Kianjokoma Day, ambapo nilipata challenges sana. Ya juu hata sometimes nilikuwa napata kwenda shule, sikuwa naenda juu mama ilibidi alipe motorbike kila siku 200 kwenda na kurudi, then hakuwa anapata juu anafanya tu vibarua. So unapata kwa mwaka kuna nimeenda shule wakati mdogo mchache sana.
He is the last born in a family of 6, and all his siblings were born normal.
Kwetu tupo watu, tumezaliwa watu watano, dada watatu na ndugu mmoja. Yeah, but wote wako sawa. Mimi ndiye last born, ndiye tu niko na ulemavu.
At a tender age, Patrick says his siblings treated him quite well, but later on, things changed along the way, especially when he joined college.
Kutoka nikiwa mdogo, kuna wale wamekuwa wakinichukulia sawa kama ndugu wao. But sasa nilipokuja college, hapo mambo ilichange kidogo, kuna wengine walijitenga. Yeah, but Inakuwa tu poa.
Having studied journalism and mass communication, Patrick uses the skills he acquired to do assignments for clients who approach him.
Huwa nafanya graphic designing, pia editing kidogo kidogo. Niko na marafiki wengine, mtu akienda shoot, akuwe na kazi mingi, ananigawia kidogo namfanyia, ananipea kitu kidogo, hadi na appreciate hiyo. Though pia bado kuna venye mahitaji yangu haikui complete kabisa. So naeza taka pia nipate job naeza fanya vizuri.
While the society has not fully embraced people with disabilities, for Patrick, what has kept him going is the fact that he fully accepted his situation.
Kwanza mi nilijikubali venye niko. So nikienda pale nilikuwa focused, nataka nini. Kwa hivyo hata kama kuna wengine tu walikuwa ako tu ile like hawataki kuwa na mimi, but hiyo haikunifanya nijichukie. Nilijua nini nataka kwa life. So nikasoma, nikatia bidii na nika make it.
Patrick feels that the government has not done enough to help persons with disabilities.
Kuna venye tumeachwa nje juu pia wale watu wako huko juu huwa hawatujali sisi wenye tuko huku chini. Ya wanafika huko juu wanatusahau. So sisi ndio tunateseka tu huku chini. Kwa hivyo wametusahau tu kweli.
He also feels that parents should love their children who have special needs and treat them like the rest.
Mzazi asifungie mtoto. Kwanza ajue ni Mungu alitaka akuwe hivyo venye ako. Kwa hivyo acha huyo mtoto atoke nje, kama ni shule aende, asome juu tunaona pia wengine wanasoma na wanaenda mbali, hata kuliko watu wengine wa kawaida. Kwa hivyo acha mtoto, acha atoke nje, ajue dunia venye iko, kama ni shule asome, ya lazima tupambane huku nje.
'Cause we're differently abled, differently.
Hello there and a very warm welcome to Abled Differently, a program like no other. My name is Ruth Mwene. Last week, my colleagues and I participated during Uganda Para Badminton International Championship, which Kenya emerged to be the first in the ranking of Africa. 27 countries internationally competed and 12 from Africa. This is how the event went down. Take a look.
Para-Badminton International Tournament was held in Uganda, Kampala from 21st to 28th of April.
This is Team Kenya. We were in Kampala to participate in para badminton. It's now that we have come back. The team composed of 9 players and 3 officials. We participated in wheelchair, para badminton and standing, and also we have some classifications for that one. The wheelchair is wheelchair 1 and 2. The standing is standing lower, those who have the limbs on the lower part, which have no power, that is the legs, we call it standing lower 3 and standing lower 4. Then we have the SU5, which is the standing for people who have lost just the hand, but they can play using their hands.
The Kenyan team consisted of 10 athletes and won 6 medals, making Kenya the first country in Africa.
We managed to scoop about 6 medals, that is 1 gold and 3 silver and 2 bronze. We were playing against internationals, all of them, because this season all players are preparing for the Tokyo Olympics.
The team jetted back from Uganda on Monday 29th at the Jomo Kenyatta International Airport, and the team leader was excited of the performances and the lessons they learned during the competition.
We are happy that we have come back with some medals. We did go to Uganda and come back empty-handed. We are happy that we are here as a team with some medals with us, and we believe that given another opportunity, we shall participate in another event, which is one of the The events that are prepared as a road to Tokyo.
He also pointed out that they lack a more professional team compared to the rest of their competitors.
When we played the international tournament, Kenya emerged number 1 within the Africa continent. But the other countries managed to scoop quite a number of medals because they are experienced and they are professional players. But we learned something. We learned something and we are happy.
The athletes were proud to have represented the country and didn't lack a word or two.
I managed to scoop gold in single event SS6. The competition was tough, though I delivered. I tried my best and I delivered. There were some challenges because the rackets that we were using for now, they are not of standard in a certain competition. So we need support for racket, good racket, competition racket.
Nilicheza na Mrussia ndo alinifunga. So changamoto tunapitia sahii ni hizo motivation zetu baiskeli. So tungeomba gava kama ingeweza ingilia ndani tupate angalau zile baiskeli ziko modify kiasi, kwa sababu hizi zinatupatia kidogo shida.
Experience yenye nimepata, it's how to play with international people. Hata kama ametrain kwa miaka mingi, anaweza compete na wao juu nimecompete na at least nimegain some points. Juu mostly ilikuwa kugain some points, nimegain some points, hata kama si mingi nimegain na I can move on.
We have learned a lot in terms of the playing, in terms of the equipment that we should have, especially on the wheelchair. This time round I could have won a medal, but my wheelchair broke down. Actually, I fell 2 times in the field, but I hope next time we'll have good wheelchairs and the rackets.
The team will be now preparing to represent the country in yet another competition in Tokyo come the year 2020.
We are looking forward for more participation in various events, because for you to participate in Tokyo, you have to go to various events in order to be ranked and also earn points.
As we go along, we believe now we will shop around for a better wheelchair than the one we have here, because if you are competing with somebody when you're on this wheelchair and them they are rolling on 6 wheels while you have 5, then he stands better chances. But we believe we are getting there. We are going to lobby around, see whether we can get sponsorship from our government to get better tools so that we can deliver.
'Cause we're differently abled, differently.
Let's take a look at the UN Convention on the Rights of Persons with Disability.
Article 6 of the UN Convention states that state parties recognize that women and girls with disabilities are subject to multiple discrimination, and in this regard shall take measures to ensure the full and equal enjoyment by them of all human rights and fundamental freedoms.
And today's saying goes like this: you just don't let life happen to you. Make life happen to you. What's your take on that then?
I think what this quote simply says is, or simply means is, you can't sit down and expect things to happen.
Mm, mm-hmm.
You expect things to be done.
True.
You need to be out there to make things happen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You need to be out there to make life happen for you or to make things go your way.
Mm-hmm. I couldn't agree more on that, because at the end of the day, you're not here by chance. You're here to fulfill your purpose. So you have to go out there and take charge of your life and fulfill your purpose at the end of the day.
I couldn't agree more.
Sure.
And that's all the time we had for you today.
But before we wrap up, we want to congratulate our very own Ruth Mweni and the rest of the team that represented Kenya in the para badminton that